Anajaribu kwenye biashara zake za nguo. Kwa hiyo kila alikuwa akifanya nguo, unajua anaona biashara inakuwa kama haiendi vizuri. Kwa hiyo akasema ngoja nifanye hiki kwa muda mrefu, kutokea yuko kwenye kuuza nguo. Alikuwa anakaa anafikiria, then akaja na hii product.
Okay, kwa upande wetu sisi tunasema bidhaa imeshine, imependeza na ipo vizuri, lakini kwa upande wako wewe kama mama, changamoto nyingi najua mmepitia mpaka kuandaa vitu vingi, mmepitia mpaka kuandaa. Kwa wakati huu mnatuambia nini? Mnatupa kitu gani kikubwa kuweza kuwaaminisha Watanzania na watu wengine kutoka nchi ya Tanzania kuweza kujua na kuifahamu zaidi product hii ni nzuri na inatumika mikoa yote Tanzania nzima? Kwa wewe kama mama unatuambia kitu gani kikubwa kuweza kuwaaminisha Watanzania kuhusiana na hii product yako?
Mimi nachoomba Watanzania waendelee kumsupport kwa sababu anapambana nayo ili iwafikie kila sehemu. Ndio maana unaona anajaribu kila akipata wakala anaenda anafanya vitu tofauti tofauti, ili mradi kila mtu aipate hii bidhaa. Na mimi naomba wamsupport sana kwa sababu amesha kila kitu yuko ameconcentrate na bidhaa yake. Kwa hiyo endeleeni tu kumsupport.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, ni asilimia ngapi ambayo umemsapoti mwanao kupitia hizi bidhaa zake?
100%.
100%. Na pia Paula ambaye ni mpenzi wako, ni asilimia ngapi amemsapoti
100%.
100%.
Yaani wote kama familia lazima tumsupport, hatuwezi kuacha kumsupport kwa sababu sisi ni familia. Hata mimi nikiwa na jambo langu, yani wote watanisupport kwa miguu na mikono yote miwili.
Tutegemee pia bidhaa zingine kupresent ukiachana na product hizi za skin.
Sasa hivi tunapambana na hizi zilizokuwepo, lakini zingine zitakuja lazima.
Kama kuna swali la kizushi hapo.
La mwisho, tufanye la mwisho hili.
Swali la kizushi, mama, swali la kizushi.
Ehe, swali gani?
Hili linakuja kwa pande zote mbili, upande wa Mtuki pamoja na mama. Tunaona kwa wakati huu drama nyingi sana kuhusiana na Harmonize pamoja na Mbilii pamoja, lakini hapa leo hatujaona kuwahudhuria kusupport hii product yenu.
Ni kuhusiana na product tu.
So watu wakubwa wale, lakini watakiwa wawepo hapa ili kuipa nguvu zaidi hii product ya Skinlux ili kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu wana mission kubwa, na wangekuwepo hapa nadhani kila kitu kingeenda viral zaidi. Kwa nini hawapo hapa? Unaweza kutujibu kusupport kazi yenu.
Mlokole msemaji atajibu.
Mlokole, naomba tujibu.
Ngoja tu niwajibu. Watu tuko kwa ajili ya kuongelea hii product. Kwa hiyo kama wao wangekuwa wanahusiana na hii product wangekuwepo hapa.
Makofi kwa madam, kwa sababu haina makemiko pia.
Kuanzia wenye nanili, lakini kuanzia miaka 12.
Kuanzia miaka 12, sio mtoto
Watoto mdogo hapana.
12.
mchanga.
Kuanzia miaka 12.
Uliza karibu.
Swali, na swali, tutarajie product nyingine yoyote, lakini pia vigezo vya kuwa wakala mpaka ufuate kama nini, vigezo ni vipi? Ni mtu yoyote au kuna vigezo?
Namba ziko kwenye page. Wapiga simu.
Ukitaka kuwa wakala unaweza kutumia message kupitia WhatsApp, then tutakutumia vigezo vyote vya kuwa wakala. And yes, natarajia kuzindua products zingine very soon.
Na changamoto hasa ni zipi katika soko la kuandaa product wewe kama wewe?
So far mimi sijapata changamoto vizuri yoyote, yani bidhaa yangu zinaenda vizuri sana.
Na role model wako kwenye urembo wa watu ambao wanatengeneza product, role model wako ni nani ambao unamwangalia kwamba nataka product yangu siku moja iwe kama huyu?
Rihanna.
Nice.
Fenty Beauty.
Nice.
Paula, nani product zako zimekuwa na upungufu wa bei, yani bei imekuwa ni affordable. Hii inatengeneza maneno kwamba unaharibu biashara za wengine, pengine unawajibu nini?
Hapana, mimi siharibu biashara ya mtu yoyote kwa sababu nataka products zangu kila mtu aweze kutumia, watu wenye hali ya chini, ya kati, yani kila mtu aweze kununua.
Paula, wanaume wengi wamekuwa ni sio kukubali haraka.
Kwamba tutakupa Magomeni, tutakupa Magomeni kwa Queen lakini siku hatimaye imefika. Mimi niwahakikishie wakazi wa Dar es Salaam, maana si Magomeni, ni Dar es Salaam, watoto wa mjini. Maana tukizungumzia watoto wa mjini ni watoto wa Magomeni, Kariakoo.
Watu wa kabisa.
Kwa hiyo wote ambao wanapenda ngozi zao, Sio wadada tu, hata wa baba. Kama kuna shower gel, nimeona shower gel wapi?
Yes.
Naomba shower gel nani?
Hii hapa, hii hapa.
Okay, hii hapa.
Hii hapa hadi wanaume wanapata.
Hii hapa, hii sunscreen kwa wale ambao wanafanya mazoezi, wanapenda wanatembea juani, wafanya biashara.
Sunscreen.
Pia hii itawafaa sana kulinda ngozi yako, kuepuka ile mikunjo, kuepuka weusi, mionzi, na kadha wa kadha. Hii bwana, hata mwanaume yoyote yule anatumia kwa sababu ni kama sabuni. Ina povu pia, wakati unaoga inakufanyia kama massage fulani hivi. Bei ina kama chenga chenga inakumassage.
Mario anatumia.
Maria anatumia hii.
Safi.
Kwa hiyo karibuni sana, msiogope, bei rahisi kabisa. Sio kwa sababu umeona Paula mkazani tena vya kizungu vya Masaki. Hii bei rahisi kabisa, hata watoto wadogo pia wanatumia. Karibuni sana. Madam Paula, karibu.
Aongee tu chochote, tunamkaribisha huyu nani balozi wetu.
Ongea chochote.
Watu watambue leo tuna balozi mpya Queen Cosmetic Magomeni. Waambie.
Mtu bila vipi?
Niko tayari kusikiliza. Sasa unaongea.
Watu wangu wa Magomeni tuna watu wangu wa haya.
Jitahidi kuongeza sauti.
Sawa.
Watu wangu wa Magomeni tuna wakala mpya anaitwa Queen Cosmetics. Mje jamani, mnisupport hapa, bidhaa zangu ni nzuri sana, na sunscreen na shower gel, body oil pamoja na face cream, na zote ni affordable, yani mtu mwenye uwezo wote anatumia. Zinaanzia 30,000 na face cream ni 40,000. Karibuni sana.
Jamani, kama nilivyosikia waandishi wa habari, bosi wetu unajua hapendi mambo yale mengi, ndio maana niko hapa na mabalozi wake, mimi na Lokole tuko hapa. Mambo kama mnavyoyaona jamani, huyu ni Queen Cosmetic, yuko Magomeni. Barabarani kabisa, ni kama unaenda Jangwani au kwa juu tu utakuta imeandikwa Bondeni Hoteli, ni humu humu kwenye hii hoteli. Si mnanielewa? Bidhaa zetu ndio hizi hapo, shower gel zipo, shower gel anatumia mtu wowote. Wale ambao wamama wako magengeni wanafanya ikaeka kibao, unakuta jasho. Sasa hii shower gel inakufanya kwamba hata jasho inakata. Yaani upulili juma wote unatoka, si ndio?
Unatoka.
Inatoa mualala, inatoa muwasho, yani kila kitu. Lazima ufike hapa Queen Cosmetic ambaye ndio huyu hapa tuko naye, na kama mnavyojua yuko na bidhaa zote za Paula. Huyu ni wakala wetu mpya, tunahitaji support sana, na watu wa Magomeni karibuni sana, watu wa Kariakoo hapa ni karibu, kutoka Kariakoo, kutoka sijui Jangwani, kutoka Kigogo, hapa ni karibu kabisa, tunawakaribisha
Na uzuri mwenyewe Queen anaweza kupiga domo.
Niko vizuri, niko
Kuna swali, kuna swali.
Sana.
lelele, niko lele.
Swali.
Sina wasiwasi na wewe.
Kuna swali. Mimi naitwa Osman.
mikoa yote.
Mikoa yote, Mwanza, Dodoma, Mbeya.
Kwa sababu tuna siku mbili tunaenda Arusha.
Kwa hiyo promotion hii na uzinduzi huu, kwa hiyo kwa watu wote ambao wanahitaji product yako wataipata kwa mikoani.
Naomba nikujibie sasa, sikia nimsaidie Paula. Yaani hii si kama uzinduzi. Sawa, ulikuwa unarekodi? Weka endelea kurekodi ili nikujue, sababu umeuliza swali mbele ya kamera mwandishi wa habari. Yaani naomba nikufahamishe hii si kama uzinduzi. Huyu ni wakala wetu. Paula yuko hivi. Yaani ukitaka kuwa wakala wetu, ina maana tunakuja tunafanya ekaeka zote kama unavyoziona. Waandishi wa habari lazima kama hivi tumewarika, mmekuja, na vile vile inakuwa kama tunamkaribisha nani huyu balozi wetu mpya wa eti balozi wetu mpya, wakala wetu mpya wa nani wa familia Skin Lux.
Familia Skin Lux.
Kwa hiyo lazima tumsupport. Kwa hiyo kwa yoyote tu pia kwa Watanzania ambaye yeye ana duka lolote tunamkaribisha, naye pia akitaka kuwa wakala wetu anaweza kuwa, si ndio Lokole?
Ni kweli.
Yes, iko hivyo.
Okay, na swali. Kwanza hongereni sana.